Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2019, sifahamu ni nini kinaenda kutokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu utakumbuka siku ambayo alikuwa akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na swala lake la Wasafi Festival, alipoulizwa kuhusiana na masuala ya ndoa akasema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 kuna tukio kubwa linatokea pale Mlimani City, na akataja idadi ya meza ambazo zitauzwa pale ni za bei ghali kidogo, akataja viwango fulani vya fedha, akasema zitauzwa pale Mlimani City, lakini hakuenda direct kusema kwamba itakuwa ni issue ya ndoa.
Wasafi Festival.
So alisema tu tarehe 7 watu wasubiri nini kitakachotokea pale Mlimani City.
Kwa watu wanasubiria kuona itakuwaje hiyo tarehe 7, kuna nini?
Yeah.
Ni kwa Mondi au Wasafi kwa ujumla?
Yeye mwenyewe sijajua kama ni Wasafi.
Yeye mwenyewe peke yake.
Unajua aliongea tu kimafumbo, kwa hakufungua kabisa bayana kwamba ni nini kinaenda kufanyika, unaelewa?
Kima ya okay, right. Hatari.
Sasa leo ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii pengine ni kuonesha msisitizo wa kile ambacho alikiongea siku ambayo anaongea na waandishi wa habari.
Cha tarehe 7.
Ameweza kuweka video ambayo hii ni video inaonyesha maski. Hizi ni maski by the way, wanasema ni wedding mask.
Wedding mask.
Ni maski ambazo zinavaliwa maalum kabisa kwenye party za harusi, unaelewa?
Kwenye party za harusi.
Sasa ameweza kuishare hiyo video ambayo inaonyesha hiyo wedding, I mean hiyo maski, lakini imeandikwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 Mlimani City, na kwenye caption akaandika, kwanza ameanza na hashtag 707 waiting gets boring. Akaendelea kusema tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019 Mlimani City Hall, hashtag 707 the great gets by. Sasa kwa Kiswahili labda hapa anaposema waiting gets boring, kwa maana kwamba subira inakera, unajua kusubiria sana inachosha.
707. Inakera yani, ya ngoja ngoja umeze matumbo.
Kwa hiyo ngoja ngoja umiza matumbo. Kwa tarehe 7 lazima wakate ukimya.
Yani kieleweke.
Yeah.
Labda nisisitize, Hiyo maski ni maski ambayo hutumika katika party za harusi.
Party za harusi. Yeah.
Yaani ndio sehemu zake husika. Lakini Mondi ameiposti na kuambia watu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu kutakuwa kuna hiyo party itakuwepo
Yeah. Yes, ingawa hizi maski by the way mimi nimezoea kuona zikivaliwa na kwenye mapati ya harusi, unaelewa?
mara nyingi.
Harusi nyingi za huko ugaibuni wamekuwa wanapendelea sana kuvaa hivi, umeona? Lakini sijajua pengine kuna sababu gani za kufanya maski hizi, utamaduni gani kwa nini wanakuwa wanavaa maski hizi, I don't know. Na pengine kuna wengine wanazitumia kwenye matumizi mengine, lakini kwa matumizi ambayo yamezoeleka sana ni matumizi ya party za harusi, umeona eh?
Yeah. Yanayofahamika party za harusi. So basi kama pengine hatuna uhakika, inawezekana basi ni party ya harusi ya yeye mwenyewe Diamond au mtu mwingine wa Wasafi pale, labda Salamu au nani, lakini kashawa.
Yeah. Yeah. Salamu sikani sikashaoa au pati gani tena salamu?
Sasa si Muislamu.
Kwa anaongeza jiko lingine.
Muislamu suna wanne ndio wanaruhusiwa suna. Basi kwa Mendes tumuache.
Okay. Aha.
Uwezekano labda wa Mondi mwenyewe labda maybe ndio party ya harusi na Tanasha.
Kwa sababu mpaka anaipromote yeye mwenyewe, hii ina maana inamhusu yeye 100%. Umeelewa? So pengine Tanasha anaolewa tarehe 7, you never know.
Na yani kiukweli Mondi akioa vijana wengi wataoa.
Hata wewe umeniambia utaoa bwana.
Yeah, Mondi anaoa, mimi nisioe kwa nini? Kama Mondi kaoa, mimi ni nani nisioe? Kwa hiyo kama Mondi anaoa kweli, ata inspire vijana wengi mtaani kufunga ndoa. Kwa sababu watu hawaamini kama pengine anaweza kamuoa Tanasha.
Yeah.
Yeah.
By the way, nadhani watu wengi wamekuwa na kiu sana ya kufahamu kuhusiana na hii tarehe 7 mwezi wa 7. Sijajua tena na hii 707 inamaanisha nini. Hapo ndo mtihani mwingine.
707.
707, the great day gets by.
Hilo ni fumbo, kila mtu hapo tuko na yake ya kuzungumza kwamba nini nini, lakini kwa haraka haraka hiyo maski tumesema ni maski ambayo hutumika katika party za harusi, ndio matumizi yake sana huko, hutumika mara nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa haraka haraka wataalamu wa mambo wanasema maybe itakuwa ni party ya harusi, party ya ndoa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7.
Ndoa. Pati ya ndoa. Yeah.
So ni ya Diamond au nani au Mose.
I say, bwana, hili swali linamhusu mwenyewe. By the way, tutalijua tu mpaka tarehe 7. Sijajua pengine wewe unaitazama hii video sasa hivi na kama umepita kwenye akaunti yake huko Instagram, unadhani ni nini labda kwa uelewa wako na mtazamo wako?
Yeah.
Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbusha kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, ufanye hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.